Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala kama ilivyo kawaida, na tupo na mchambuzi Uncle G, mchambuzi wetu katika kipindi hiki. Na leo hii bwana, tunaenda kumwangazia rais huyu ambaye ni maarufu na mashuhuri duniani Afrika kwa sasa, na watu wengi wametokea kuvutiwa naye na kumpenda. Si mwingine huyu anaitwa Ibrahim Traore. Huyu ni rais aliyeingia kwa njia ya kupindua serikali iliyopo madarakani, na kuanzia mwaka 2022 alipata kuongoza nchi hiyo mpaka pale aliongoza kijeshi mpaka pale mwaka 2024, yani mwaka jana, ambapo ndipo ilibidi uchaguzi ufanyike, lakini baadaye ikaonekana anaendelea, anahitajika kufaa, anahitajika kuendelea, wananchi wakaona huyu anatufaa, kwa hiyo amepewa miaka mingine mitano. Nipo na Uncle G hapa ili atuchambulie, lakini pia kutuambia ni kwa namna gani huyu rais wa Burkina Faso ameweza kufuata nyayo kwanza za aliyewahi kuwa rais kipindi hicho, kwa sababu inaonekana Burkina Faso wamebarikiwa sana. Kulikuwa na rais wa zamani kabisa wa kipindi hicho Thomas Sankara. Naamini ni kama unampata. Uncle G, tuende moja kwa moja. Huyu rais kwanza wa Burkina Faso ni kijana mdogo kabisa. Wewe unamuona ni rais wa aina gani na maono yake, lakini pia kwa uchambuzi wako wewe?
Captain Traore namuona kama ni tunu ya Afrika, kwamba nikimtazama namuona Nyerere kwa upande wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia Ibrahim Traore maono yake makubwa ni Afrika kujitegemea, kwa maana kwamba Afrika ijitegemee, iwe na inajimudu katika kila sekta. Na ndio maana Captain Traore toka ameingia kwenye madaraka kwa kipindi kile cha mpito na mpaka sasa hivi ambapo tunasema yuko kwenye mitano tena, kutokana na kuwa rais mwenye mvuto zaidi Afrika, lakini kwa nchi yake pia ya Burkina Faso. Anatamani kuona Afrika ikiwa sio nchi ya kuombaomba misaada kutoka kwa nchi nyingine, na ndio maana kwanza amefuta deni kwa muda mfupi sana, deni la taifa, na tunaona amewapiga vita ama amewapiga marufuku nchi ya Ufaransa ambayo Burkina Faso na baadhi ya nchi za ukanda huo wa Afrika ya Kati mpaka Afrika ya Magharibi kote, huyu Mfaransa amekuwa akiendeleza kuwa ni koloni lake mpaka miaka ya sasa. Lakini yeye anasema Burkina Faso haiko tayari kuona ikiendelea kutawaliwa na Mfaransa tena. Na ndio maana Mfaransa ni kama anachukizwa na hiki kitu, na inaonekana ameshaandaa mapinduzi kadhaa kwa ajili ya kumpindua, lakini kutokana kwamba ni jinsi gani amejipanga, ni jinsi gani ana weledi, ni jinsi gani ni mzoefu wa hizi kazi, inaonekana ameendelea kuwa imara zaidi. Lakini tunaona kitu ambacho naona kinamsaidia kwa sehemu kubwa ni kwamba amejiweka katika nchi za wazungu ambazo hazikubaliani na kuendelea kutawaliwa. Tukiona kwa mfano Urusi anamsapoti kwa sehemu kubwa sana. Tunaona mpaka wanapatiwa mafunzo maalum ya kutoka nchi ya kwa Putin kule Urusi, Wagner
Ya Urusi. Iko ni kikosi hatari duniani.
ambacho kina watrain wanajeshi wa nchi ile kuendelea kuwa imara zaidi kukabiliana. Na tunaona kuna vifaa pia ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuweka ulinzi thabiti katika nchi ile ya Burkina Faso. Na tunaona misimamo yake imefanya pia Waafrika wampende. Na ni kweli yuko kwenye wakati mgumu, yuko kwenye mazingira magumu, kwa sababu kuna nchi ambazo zimechukizwa na hiki kitu. Lakini tukiangalia kama Rais Trump kwa misimamo ambayo ameingia nayo, mimi nadhani atakuwa upande wa Traore. Na tunaona tayari Mrusi yuko pamoja na Traore.
Na inawezekana pia hata Mchina akawa yupo pamoja na Traore.
Mm.
Sasa kama mataifa haya makubwa yenye uzoefu pia mkubwa wa kivita kama yataendelea kumsapoti, manake tunatarajia katika hii miaka 5 ambayo amepewa na wananchi anaweza kuifanya Burkina Faso kuwa nchi nyingine kabisa, kwa sababu tunaona mpaka Kifaransa amekataa kwamba kisitumike kama lugha rasmi katika nchi yake, zaidi zitumike lugha za asili za Kibukina pale, ili sasa watu waendeleze uzalendo wa kuipenda nchi yao ya Burkina. Na hii naona ni nzuri kwa sababu unapo wafanya watu warithi lugha ya taifa jingine ambalo pia limewatawala, mi naona ni kama kitu ambacho kinaendeleza utumwa katika nchi hiyo, watu waendelee kujiona watumwa na wabaki kwenye tunasema ukoloni mambo leo. Kwa unapowafanya waongee lugha yao, lugha zao ziwe rasmi katika taifa lao, wanajisikia vizuri na pia wanakuwa wanauona ule uzalendo halisi.
Mm.
Na tunaona amewekeza nguvu kubwa sana katika kilimo, anawawezesha wananchi katika kilimo, nchi yake inazalisha chakula cha kutosha, kwa amewekeza nguvu kubwa hapo.
Mm. Mm.
Kitu ambacho katika nchi kishakuwa na chakula, manake kuna asilimia kubwa sana ya kufanya maendeleo.
Uncle G, tumeona IBRAHIM TRAORE sio wa kwanza kuwa na misimamo hii. Tukija kuna mfano ambao si wa miaka mingi, kama sio 2011 ni kama umo. Tunamfahamu rais aliyekuwa anaongoza pale Libya. Naamini unamfahamu Muammar Gaddafi.
Muammar Gaddafi.
Alikuwa ameifanya Libya iwe kama ni nchi fulani hivi nzuri, inatawalika. Ilikuwa ni nchi ambayo wananchi huduma nyingi zilikuwa ni rafiki kabisa, lakini mwishowe watu wakarubuniwa, wakamteketeza wenyewe kwa mikono yao, na sasa hivi kinachoendelea wanakijua wao. Na sio wa kwanza, tumeona wengi ambao wanaonyesha misimamo wanaendelea kuwindwa, kuwindwa na kuwindwa. Ni kwa nini nchi za magharibi zinahitaji sana sana, hususan hizi nchi ambazo kama Ufaransa ambazo hazitaki kukubali kwamba mambo ya ukoloni wayaache? Wananufaika na nini? Kwa nini wanang'ang'ania yani nchi fulani iendelee kuwa chini yao? Kwa nini wasiwache watu waendelee yani kujitawala wenyewe kama wao?
Kwanza niseme Tanzania tuna wajibu wa kumshukuru sana Nyerere.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna misingi ambayo alijenga katika nchi ya Tanzania ambayo mpaka leo imeendelea kutusaidia tusiingie kwenye mambo mabaya kama hayo. Kwa sababu ukiangalia kwenye dunia hii, sehemu ambazo zina mali, sehemu ambazo zina madini, madini huwa yanageuka kuwa laana kwa wakazi wa eneo husika.
Mm.
Hiyo tunaweza tukaangalia hata mifano ya Tanzania ni kwamba katika maeneo ambayo yana migodi ni kwamba wananchi wa lile eneo wanalaani hata Mungu kuweza kuweka yale madini katika maeneo yao kutokana na mabaya yanayowakuta.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu hata wewe Mwafrika ukinunua kieneo chako kikabainika kina madini, inamaanisha hicho kieneo sio chako. Kuna mawili, utoke umelipwa fidia ama utoke umeumia. Ndio tafsiri yangu ambayo nilikuwa nimeisemea hapa. Sasa nakuja kwenye swali lako la mataifa ya magharibi kwamba kwa nini yanang'ang'ania na kuwinda maeneo ambayo yana marais wenye misimamo.
Na tuendelee. Mm. Kwa nini nang'ang'ania? Mm.
Sio marais wenye misimamo, wao wanachokiangalia ni kitu gani ambacho kipo katika nchi hizo zenye misimamo, kwa sababu unapomkuta rais ana misimamo inamaanisha kwamba kuna kitu anachojivunia ambacho kinaweza kufanya maendeleo ya wananchi.
Mm.
Sasa kile ndicho kinachowindwa na sio rais.
Mm.
Kwa hiyo kama Libya ni kwamba tunajua ni nchi ambayo ina utajiri wa mafuta. Kwa hiyo tunaona taifa kubwa kama Marekani ndio hasa ambao inaonekana waliendesha mashambulizi yaliyotokea mpaka kuweza kumuondoa kwa kumtengenezea propaganda tofauti na uhalisia wa alichokuwa kikifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukirudi sasa kwa Traore, naweza nikasema, na ndio maana nilisema kwa sera za Trump za sasa, na tukiangalia kwamba Traore ni rafiki yake na Putin, tunaona sera za
Mm. Naam. Mm. Mm.
Za Trump zina uwiano fulani kama sera za Putin, na tunaona sera ambazo ameendelea nazo, anasema kwamba mataifa ya Kiafrika yamepata viongozi ambao hawajitambui na bado zinaonekana zinahitaji kuendelea kutawaliwa, akimaanisha kwamba viongozi wa Afrika waamke, wawe na akili ya kuweza kuendesha mataifa yao bila kutegemea misaada, na ndio maana tunaona hata baadhi ya misaada amesitisha. Hilo tutalizungumza kwenye kipindi kingine, lakini nilikuwa nikizungumzia sera ya Marekani ya sasa, na ukiangalia marafiki zake, marais ambao ni marafiki zake na Putin na Traore ni marais ambao sera zao zinalenga kwamba kila nchi iweze kujisimamia.
Naam, tumalizie.
Kwa hiyo tunakoelekea katika dunia sasa hivi ya sayansi na teknolojia na mambo mengi ambayo yamebadilika duniani, kuna uwezekano kwamba Traore akawa mtu wa kwanza kuonyesha njia kwa marais wengine wa Afrika ili Afrika sasa iweze kujikomboa na kujitawala yenyewe.
Nikushukuru sana Uncle G, naamini yako mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na swala hili na huyu mwamba wa Burkinabe ama Burkina Faso. Kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu wanamfahamu Aziz Ki, ndo anatoka huko sasa. Aziz Ki anatokea huko kwa mwamba Ibrahim Traore. Binafsi niseme tu mtazamaji, kama una maoni yako kuhusiana na suala hili pia weka chini hapo. Na tunafahamu Tanzania pia tushawahi kuwa na marais kadhaa kama hayati Nyerere. Wamepita wengi, lakini tukianza na Nyerere alikuwa na misimamo yake, lakini tukija mwenye msimamo mwingine alikuwepo hayati Magufuli pia alikuwa ana misimamo ya kusema tu Afrika sisi ni matajiri, inatakiwa wao wazungu ndo watuombe sisi. Sisi ndo tuwape misaada, sio wao watupe misaada, kwa sababu wanachokifanya wanachukua malighafi kwetu wanazipeleka kwao. Yaani madini kila kitu wanategemea kwetu. Yaani leo hii ukitaka kioo unakitoa nje, wakati huo madini yake yametoka huko yameenda kutengeneza kioo, betri sijui za magari sijui nini, madini yanatoka huko yanaenda kutengeneza huko. Mimi naamini mtazamaji, naona maoni yako hapo chini, unazungumziaje na utuambie hapo. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G mchambuzi katika kipindi hiki cha mjadala.